Milele amina. Heri ya mwaka mpya. Asante na kwako pia. Tumshangilie Mwenyezi Mungu. Tuwape salama rafiki ndugu zetu kulia na kushoto, useme heri ya mwaka mpya. Ndugu wapendwa, kwa kwetu sisi ni baraka kubwa. Wanakatoliki duniani kote tunasherehekea tarehe 1 mwezi wa kwanza, ni sherehe ya Bikira Maria mama wa Mungu. Kila sherehe ya Maria ni ya Yesu, kwa sababu Maria aliishi kwa ajili yake na kuchukua maana yake halisi kutoka kwa Yesu. Katika hali ya mshangao, Maria ni sababu ya Yesu kupata mwili na Yesu ni sababu ya Maria kupata hali ya utakatifu wa mama wa Mungu. Oktava ya Noeli isingekuwa na maana kama tusingechukua siku moja kwa ajili ya Mama Bikira Maria. Hivyo tunasherehekea Maria kuwa mama wa Yesu na hali yake ya utakatifu ya kuwa mama wa kanisa, na hivyo katika uhalisia kuitwa mama wa Mungu, na hivyo tunakiri uhalisia wa maisha ya kibinadamu. Ndugu zangu wapendwa, Injili inasema kwamba tulisikia Injili ya leo, Maria aliyaweka hayo yote moyoni mwake. Mapendo yake kwa Yesu yalikuwa ya pekee kama alivyo mapendo ya mama yeyote kwa yeye ambaye hakuwa mwana wake tu, bali alikuwa Mungu katika ukamilifu wote. Yeye ni mfano kwa kila mama na mfano kwa mapendo kwa wengine kwa ukamilifu wa moyo. Ndugu wapendwa, katika somo la kwanza, baraka kwa watu wa Mungu ilimaanisha tumaini kwa watu. Leo pia tunaitwa tumtegemee Mungu na baraka zake, hasa tunapoanza mwaka mpya. Katika somo la pili, Paulo anatupa tumaini kwa kuanza mwaka mpya. Yesu Kristo mwana wa Mungu, yeye ambaye amekuwa sawa na sisi, amekuwa ndugu kwetu kwa kila kitu isipokuwa kuwa na dhambi. Mungu ametupokea sisi kama watoto wake. Sisi Wakristo tunapaswa kushuhudia upendo wa Mungu ulioonyeshwa kwetu kwa njia ya Kristo. Mama Kanisa daima anatukumbusha hili kwamba tunahitaji mfano wetu wa kufuatwa kipindi chote cha mwaka huu. Mwaka mpya unavyoanza, sisi hatupo mwenyewe, sisi tuna mama wa Mungu wa kutusimamia na kutuongoza kwa kipindi cha mwaka mzima. Ndugu zangu, kati ya viumbe wote wa Mungu duniani na mbinguni, hakuna kitu wala mtu aliye karibu na Yesu kama Maria mama yake. Maria ni Eva mpya. Eva ni mama wa wanadamu wote ambaye alileta kifo kwa kukosa utii. Lakini Eva mpya Maria Ameleta uzima au maisha kwa utii wake. Tumsifu Yesu Kristo. Maria ni zawadi kubwa kutoka kwa Yesu kwetu sisi. Yesu alijua mama yake ni zawadi kubwa kwetu sana. Siku nzuri kabisa ya kumalizia oktava yetu ya Noeli na kuanza mwaka huu mpya pia. Ndugu wapendwa katika Kristo, tutafakari leo juu ya utakatifu ambao Maria alishirikishwa na mwanaye. Tunatafakari juu ya furaha kuu na amani aliyokuwa nayo moyoni. Tutafakari juu ya hali ya juu aliyokuwa nayo isiyopimika. Mama wa Mungu atusimamie na kutuongoza kipindi cha mwaka mzima na safari yetu yote ya maisha yetu hapa duniani, na kutakia heri ya mwaka mpya. Mungu awabariki sana. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Tumsifu Yesu Kristo. Tusimame.